Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uhayyikum bitahiyati al-Islam, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, ikhwata alkiram, ambao mnaendelea kufuatilia darasa zetu za sira, historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu kiitwacho Khulaaswatu Nuuril Yaqiin. Kitabu hiki tuko katika ukurasa wa 22 kwa wale ambao wanayo chapa kongwe kama ya kwangu, lakini vile vile tunaitazama sira nambari 17 inayobeba kichwa cha habari kisemacho jam'uhu li'ashiratihi, jam'uhu li'ashiratihi, yani kuwakusanya kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa zake. Jam'uhu, kuwakusanya kwake Mtume li'ashiratihi, jamaa zake. Tunaona katika sira iliyotangulia tulimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akianza sasa kulingania kwa dhahiri, baada ya kuwa alikuwa akilingania kwa siri dini ya Mwenyezi Mungu, lakini ikaja amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sasa ajitokeze kulingania dhahir, kama ambavyo tumeona katika sira iliyotangulia. Lakini katika sira yetu ya leo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kuwakusanya jamaa zake, kama ambavyo inaanza nambari 1 hapo ikisema jamaa nabiyu ahlahu, aliwakusanya Mtume ndugu za jamaa zake, wa aqaribahu, na jamaa zake wa karibu. Jamaa nabiyu ahlahu, aliwakusanya Mtume watu wake sallallahu alaihi wasallam, wa aqaribahu, na ndugu zake wa karibu, na wale watu wake wa karibu. Lamma nazala alaihi, pale ilipomteremkia juu yake, qauluhu ta'ala, kauli yake ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ni aya hiyo kwenye mabracket, ni sehemu ya aya katika Qur'ani inayosema wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu. Wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu. Aya hii ikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaelekee ndugu zake jamaa zake wa karibu katika kuwalingania da'wa, kuwalingania wito Mwenyezi Mungu kuingia katika Uislamu. Faballaghahum risalata rabbih, akawafikishia wao ujumbe wa Mola wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuja agizo hilo, faballaghahum risalata rabbih, akawafikishia ujumbe wa Mola wake. Wa andharahum, na akawaonya wao adhaba yaumin adhim, na adhabu ya siku iliyokubwa. Wa andharahum, na akawaonya wao adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku iliyokubwa. Akawahofisha wao, akawapa habari nzito kuhusiana na adhabu iliyo nzito ya siku nzito. Siku gani hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kaitaja, na hapo imenukuliwa sehemu ya aya akisema Allah, yauma la yanfa'u malun, siku ambayo haitafaa mali, wala banun, wala watoto. Yauma la yanfa'u malun, siku ambayo haitanufaisha mali, wala banun, wala watoto. Fatakallama alqaumu, wakamjibu watu, kalama laina, maneno yaliyo malaini, yaliyo mazuri. Fatakallama alqaumu, wakamjibu wale watu wake, kalama laina, layina, kalama layina, maneno yaliyo laini. Watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam walipolinganiwa wakamjibu maneno mazuri tu, laini tu, mepesi. Illa ammuhu, isipokuwa ami yake Aba Lahabin, Abu Lahab. Illa ammahu, isipokuwa ami yake Aba Lahabin, Abu Lahabin. Alladhi, ambaye kana aduwuhu, alikuwa adui yake, al-ashaddu, mkubwa. Alladhi, ambaye kana aduwuhu al-ashad, Alikuwa ni adui yake mkubwa. Fa innahu, hakika yeye, radda raddan qabiha, alimrudishia majibu yaliyo mabaya. Fa innahu, hakika yeye, yani Abu Lahab, radda raddan qabiha, alimrudishia majibu yaliyo mabaya. Wa talaba minhum alqabda, wa talaba minhum, na akawataka wao alqabda alayhi, kumdhibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawataka watu wake wamdhibiti Mtume asiendelee kuifanya kazi ile ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lahu Abu Talib, akasema Abu Talib kumwambia Abu Lahab. Faqala lahu Abu Talib, Abu Talib akasema kumwambia Abu Lahab, baada ya Abu Lahab kutaka Mtume adhibitiwe asifanye kazi ile, Abu Talib naye pia ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu na baba yake, ni ndugu na huyo Abu Lahab pia. Abu Talib huyu yeye ndiye mtetezi mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa mpaka anaondoka duniani hakuwa Muislamu, lakini akawa anamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapa akajibu baada ya kuona majibu mabaya yanatoka kwa Abu Lahabi na kutaka Mtume adhibitiwe, yeye akasema maneno haya: wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la namna'annahu, tutamkinga huyu, ma baqina, kwa muda tutakaobakia naye. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la namna'annahu, kwa hakika tutamkinga huyu mtume huyu Muhammad, ma baqina, kwa muda tutakaobakia naye. Yani hakuna maana yake atakayethubutu kumshikilia kwa muda wote nitakaokuwa hai na tutakaokuwepo sisi, basi hakuna mtu atakayeweza kumuudhi na kumbugudhi huyu mtu. Hii inaonyesha upeo wa mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa hajapata nuru ya Uislamu katika kifua chake, lakini alisimama kumtetea Mtume, na tutaona huko mbele play apate leo play huyu bwana katika kumtetea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, tuangalie upande wa maswali. Asilatun, maswali. Mata jamaa an-nabiyyu ahlahu, wakati gani aliwakusanya Mtume watu wake? Mata jamaa an-nabiyyu ahlahu, wakati gani Mtume aliwakusanya watu wake? Madha qala lahum, alisema nini kuambia wao? Madha qala lahum, alisema nini kuambia wao, au aliwaambia nini wao? Bimadha ajabuhu, nini walimjibu Mtume jamaa zake? Bimadha ajabuhu, nini walimjibu Mtume jamaa zake? Madha radda alayhi Abu Lahab, ni kipi alimjibu Mtume huyu Abu Lahab? Abu Lahab alimjibu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alkhulasatu, ufupisho. Huu ni ufupisho wa hii sira yetu ya 17. Lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala, wakati ilipomshukia Mtume kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa andhir ashirataka alaqrabin, kauli isemayo waonye watu jamaa zako wa karibu. Jamaa ahlahu, aliwakusanya watu wake, wa aqaribahu, na watu wake wa karibu, waballaghahum, na akawafikishia wao risalata rabbihi, ujumbe wa Mola wake. Faradda alaihi ammuhu, akamrejeshea yeye ami yake Abu Lahab, yani akamjibu Abu Lahab ambaye ni ami yake Mtume, raddan qabiha, majibu yaliyo mabaya. Naam, hiyo ilikuwa ni sira nambari 17. Tuendelee kufuatilia darasa zetu hizi insha Allah, na ili tufahamu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.